Tumepata experience ya namna tunavyofanya kazi kwenye maeneo yetu, na mimi niendelee kukiri kwamba kazi kubwa mnaifanya. Tuendelee kufanya hivyo na zaidi ili kulinda taifa zima. Na history kama ambavyo tumeeleza kwamba kesi nyingi ni zile zinazotoka nje, na hao wanaotoka nje angalau ndege zimepungua. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametuambia, wa Dar es Salaam ametuambia ndege iliyobaki hapa ni Ethiopia Airlines. Ni kweli, lakini kwa mara ya mwisho siku tatu nne zilizopita waleta abiria 19 na wote waliingia karantini. Sasa hawa tumeendelea kuzungumza nao kupitia mamlaka ya viwanja vya ndege kwa kuwataarifu kabisa wanapotoka huko kwamba mkija hapa mjiandae kwenda isolation center. Kwa hiyo tumesema, naendelea kusisitiza kwamba tuendelee kuimarisha isolation zetu na tujitahidi tuweke viwango na tuweke centers hizo tukiwa na uwezo wa kuzisimamia intensively, watu wasitoke kwenda mtaani. Kama ambavyo tumesema tunaenda kwenye hoteli, hizo hoteli lazima ziwekwe askari. Wale owners wa hoteli tukiwa tunaendelea kuwahudumia hawa, wale watakuwa ni wachache wanaingia tu kwenye ofisi yao, lakini sehemu kubwa ya hoteli wanakaa watu wetu ambao tumewa-isolate. Wakiwa wawili lazima walindwe, wakiwa watatu lazima walindwe. Wale ambao hawana uwezo wa kulipia kila siku tunapeleka kwenye mabweni tuliyoandaa au hosteli ya viwango vidogo. Nimeona mkoa wa Dar es Salaam kuna hosteli za shilingi 10,000 kama ziko, lakini waende walale huko. Kwa hiyo hili swala la kuimarisha isolation zetu lizingatiwe kama ambavyo tumekubaliana, kwa sababu kazi yetu ni kulinda taifa letu, ni kudhibiti maambukizi. Hii ni kazi yetu ya pamoja. Kwa hiyo hilo tutaendelea kuwapa ushirikiano.